Ameshafanya kazi kubwa ya kutuletea maendeleo kwa kushirikiana na kaka yangu Dr. Amandus Chinguile kwenye eneo la afya, maji, miundombinu ya barabara za ndani, elimu pamoja na masuala ya kijamii. Sasa kwa sababu kasi ya mama naijua, spidi yake naijua, na nataka niwaambie wana Nachingwea, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye uthubutu, ni kiongozi mwenye maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiniuliza nini mahitaji yako, mimi leo ninakuja na mambo matatu tu na nitamalizia hayo, mengine nitaongea kwenye kata. CCM oye! Mambo yangu ni matatu, lakini moja lina sehemu 10, msiogope. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la kwanza ni miundombinu. Ombi langu la kwanza, barabara ya lami kutoka Masasi Nachingwea ijengwe. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi langu la pili kwenye miundombinu, barabara kutoka Masasi Nachingwea ijengwe kwa kiwango cha lami. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ombi langu la tatu kwenye miundombinu ni barabara ya lami kutoka Masasi kwenda Nachingwea kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiniuliza mbele ya watu hawa, Liwaka una kiu gani? Mimi baba nitakwambia kwa kasi ya Dr. Samia, lakini kupitia mifumo yetu ya ndani na ambayo nina imani kubwa kwa serikali iliyoko wilaya ya Nachingwea, mimi baba nikienda huko ukiona nakuja kukuomba msaada kidogo wa mawazo, nataka nijitahidi. Kero ya mgogoro ya wafugaji na wakulima wangu wa Nachingwea inaniumiza. CCM oye! Nachingwea oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi mtoto wako, na mimi mtoto wa Nachingwea, sitaki bunduki, sitaki mshale, sitaki mpini wa jembe wala panga liinuke ili kutatua mgogoro huu. Nataka amani ya maneno na uelewa kati ya makundi haya. Nakupa siri nilionayo. Kwa kadri itakavyokuwa, nataka siku moja nikualike. Kipindi hicho najua utakuwa waziri mkuu mstaafu, uje kushuhudia sherehe za wafugaji na wakulima wa Nachingwea. Wafugaji wakiwa wametoa ng'ombe tukachinja, na wakulima wametoa mahindi na mpunga tukala wali. Hayo ndiyo maono yangu. Nataka niwaombe mama zangu, baba zangu, moja ya ajenda kubwa nilionayo na naiwaza kichwani na mnipo ushirikiano ni kuhakikisha ninapunguza idadi ya wanafunzi wanaolala nyumbani na kwenda shuleni asubuhi. Inanitesa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natamani mabweni ya watoto wa kike. Natamani kila ilipo sekondari watoto wa kike wasirudi nyumbani tena wakatumwa kuni, wakae shuleni, wale shuleni, wasome shuleni, wafaulu shuleni. Hii inawezekana kama Wananachingwea mtanikubalia. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi najua ilani ya CCM, kwa bahati nzuri wametoa ilani hii kimkoa, imeainisha vizuri sana mpango wake wa kujenga mabweni katika kila shule ya sekondari. Hili nitalisimamia.
Mbalimbali vya siasa vinaleta wagombea kwenye maeneo yetu, na sisi Nachingwea tumepata bahati, tunamleta mgombea Wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili, tunamleta mgombea wa nafasi ya urais kwa nchi nzima Tanzania, lakini pia tunawaleta wagombea wa nafasi ya udiwani ambao pia watashirikiana na hao viongozi wa juu wakati wote kutuletea maendeleo. Kazi ambayo inaifanya Nachingwea leo ni ndogo, ya kuzindua kampeni hii itakayoanza leo kwa kupita kila eneo mpaka vitongojini, karibu jimbo zima, tukihamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 ili kupiga kura. Na leo hii mkutano huu ni wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ni wajibu wangu kuwahamasisha Wananachingwea, kila mmoja, na hasa wale ambao mmejiandikisha, kukumbuka kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku muhimu kwenye historia ya maisha yako, siku ambayo inakupa nafasi kwenda kuamua ni kiongozi yupi atakayeweza kushirikiana na wewe kukuletea maendeleo kwenye maeneo yako. Kwa nafasi ya urais Chama cha Mapinduzi, na muombea kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa anazunguka nchi nzima na atapata nafasi ya kuja mkoani Lindi kuja kuendelea kuomba kura. Lakini sisi tunao wajibu wa kuanza kazi hii mapema kumwombea kura. Nimekaa hapa jukwaani, nimewaangalia wana Nachingwea, dhamira zenu, nia yenu, kusudio lenu ni la kumpigia kura nyingi za kutosha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia.